Sasa yani target number 1 Imeingia.
Achieved. Tick. Iko check.
Target on, target on, target on. Jamani.
Yeah. Sasa sijui challenges zilikuwa ni gani, lakini anatufahamisha.
Haya. Acha tumtafute mwenyekiti wa Police FC Mheshimiwa Nyale Munga aweze kutujuza imekuwaje mechi ile na hasa masuala haya ya ticketing. Manake hapo pia ndio mambo yamekuwa, maswali yamekuwa mengi kama wali achieve what they wanted to achieve, hasa crowd control na nini na nini. Tuweze kumpata kiongozi hapa. Halo mwenyekiti, uko hewani?
Naam.
Hii ni Radio 47, mimi naitwa Fred Arocho.
Na mimi naitwa Mike Myahudi.
Na tuko na mgeni hapa Mike Otieno ambaye alikuwa anachezea Gor Mahia wakati moja. Anasikia uchungu sana umemfunga.
Mheshimiwa, unaendeleaje?
Kwanza kongole kwa ushindi mheshimiwa.
Asante.
Labda kwa faida ya msikilizaji, kwa nini mliamua kuongeza ada kutoka labda ada ya kawaida na mkaweka ada ambayo leo imelipishwa hiyo mechi ya Gor Mahia na Police?
Kwa kweli tuliteseka sana katika kutafuta uwanja hapa Nairobi.
Ndio.
Kwa sababu uwanja wetu ulikuwa hauwezi kucheza a high risk match kama hii.
Ndio.
Tukaenda Kasarani, mimi mwenyewe nikaongea mpaka na mkurugenzi wa Kasarani.
Ndio.
Akakataa kunipa nafasi. Mwanzo alisema kana kwamba njoo njoo njoo, senti zetu ni hizi, lipa. Baada ya hapo nikamwambia tunacheza dhidi ya Gor Mahia. Akasema kama ni Gor Mahia sitaki.
Bala.
Nikaenda Nyayo Stadium nikaanza kuingia chini chini nione kama naweza kupata nafasi. Pia nao waliposikia jina Gor Mahia pia wakakataa, wakasema walivunja vitu hapa Kasarani, pia walivunja vitu, tuliwatoza ada ya kuwa walipe, hawajalipa, walitupeleka kotini sasa sisi hatutaki hiyo timu. Sasa tukaangalia uwanja wa Ulinzi. Ulinzi ni uwanja wa jeshi, na mimi nilifikiri kana kwamba wanaweza kukubali kwa sababu wanajeshi ni ndugu zetu. Wakakubali kabisa, wakasema ni sawa, lakini wakuu wao walipokaa still wakasema kama ni Gor Mahia tafadhali hatuwataki hapa. Sasa hatukuwa na jingine isipokuwa kucheza katika uwanja wetu hapa, na tukapewa FKF ikatuambia tuweke idadi ya mashabiki 500. Sasa katika mashabiki 500 hatukuweza kuwachagua ni nani aje na nani asije.
Ndio.
Sasa ada tukaipandisha juu. Ili kwamba mwanzo mimi nilikuwa nataka tucheze uwanja bila mashabiki kwa sababu mashabiki ndio shida, lakini wakasema hapana, weka tu kiwango cha juu tuone kama tuna yule anayeweza aje, asiyeweza akae kando.
Ndio.
Kwa sababu hiyo tukaweka hiyo ada tukishirikiana na FKF.
Okay.
Hatukuweka sisi kama polisi, tulikuwa tunataka kidogo tu control hiyo crowd.
Na kwa faida ya msikilizaji haswa, hali ya usalama ilikuwa vipi katika mechi hiyo dhidi yako na Gor Mahia?
Kwa ukweli hali ya usalama ilikuwa nzuri sana.
Ndio.
Hali ya usalama ilikuwa nzuri sana. Tuliweka hapa maofisa wa RDU, tuliweka hapa maofisa wa hali ya kawaida na walikuwa wengi wa kutosha.
Ndio.
Kwa kweli hapakuwa na vurugu yoyote, kila kitu kilienda shwari.
La mwisho, mwenyekiti, kabla labda nimpishe mwenzangu Mike, umepata ushindi mnono sana dhidi ya Gor Mahia. Siri imekuwa nini mwenyekiti?
Sisi siku hizi tunacheza kitu kinaitwa babu ball.
Babu?
Babu ball.
Ai mwenyekiti, hiyo ndio gani mwenyekiti? Babu wangoa?
Babu ball, babu ball, babu ball.
Ehe.
Yaani kuna mchezo fulani ambao sisi tukipata tunagonga dana dana hivi.
Ala.
Tukipata nafasi ndo tunafanya yale mavamizi ya kushtukia.
Ndio bwana.
Tumeshafunga mtu. Kwa hivyo kidogo sasa we are unstoppable.
I love the confidence.
Mwenyekiti, ngoja hapo. Hapo kwa unstoppable. Yaani polisi amemfunga, manake Gor Mahia amecheza mechi kama 5 bila kufungwa. Leo umemfunga.
Wacha Gor Mahia, yeye achanganyane na timu zote zije kwa Kenya Police FC, still wataenda na matanga kwao.
Hala! Hala, ngoja mwenyekiti. Yaani unasema wajumuishe timu zote.
Timu zote alafu waje wacheze na
Walete KPL best 11.
Matanga, wataenda tu na kilio.
Mashallah. Yaani kumfunga Gor Mahia mwenyekiti, sasa una makeke hivi.
Kwa ufupi hii timu sidhani kama inaweza kusimamishwa Kenya hii. Angalia mataifa mengine huko ndo majirani waje.
Ehe.
Hii timu ni mbaya. Ni timu mbaya.
Asante.
Haisikizi lugha.
Umetupatia jina mpya. Umeitaje? Hebu tukumbushe.
Na inaitwa Babu Ball kwa sababu ya coach.
Sababu ya coach Babu Ball.
Sababu ya coach. Yaani jinsi anavyosakata, anavyofundisha vijana wake kucheza mpira.
Hebu mwenzangu hapa pia ana swali moja mbili.
Nina swali moja hapa mwenyekiti, eh?
Naam.
Kuhusu kiingilio.
Kiingilio ndio.
Tumekuwa tukitumia takriban shilingi 100 au 200 miaka ya hapo awali.
Ndio.
Wewe umeweka 1500 katika zile nafasi za kawaida.
Ndio.
Matokeo yamekuwaje? Unadhani Kenya kwa sasa ni wakati mwafaka wa kuanzisha sasa huu mfumo wa 1500 au 1000 au 2000 kuendelea?
Hata mimi ningetaka watu waje bure. Hiyo pesa leo msiichukulie, na tukicheza mechi yetu nyingine mashabiki wataingia bure.
Ala.
Ni hapa tu kwa sababu ya ubadhirifu, mambo ya kuvunja vioo, mambo ya kuvunja viti, ndio tuliona afadhali wale ambao hawana akili ya kutosha ambao wanaweza kuja pale na wakafanya uharibifu watoe 1500 waingie.
Ala.
Ilikuwa ni hilo tu.
Mwenyekiti, unasema starehe gharama.
Ni starehe ni gharama. Utumie senti ndio ustarehe vizuri.
Next game unacheza na Posta Rangers. Bado unapiga babu ball.
Posta Rangers wako na taabu.
Ala.
Watakuwa na kilio.
Asante. Alafu baada ya pale unapiga dhidi ya Shabana. Tutarajie nini? Maanake mashabiki wa Shabana pia huwa wakati mwingine wanachangamka zaidi.
Wachange tu pesa za matanga. Naenda kwa matanga.
Tosha, tosha mwenyekiti. Asante sana kwa kuweza kuongea na Radio 47 na kila la heri.
Mimi na swali moja kweli. Mimi na swali moja
Mchezaji ana swali hapa.
47.
Mchezaji.
Sasa timu yako iko namba 6 kwa standings hapa. Lakini unasema wajumuishe timu zote. Si hata wachukue tu zile tatu za kwanza alafu na mcheze sasa tuone kama inawezekana.
Wewe bora tu ulete timu ya watu 11 ambao umewaamini, watapata tabu. Sasa fanya
Asante sana mwenyekiti kwa kuweza kuongea na Radio 47 na kila laheri katika mechi zijazo.
Asante Radio 47.
Asante.